Susan Kihika na Mheshimiwa Arama walihakikisha wakisimama juu ya kijito cha ukweli, wakahakikisha kwamba watu walitoka hapa Nakuru wakielekea kule Bondo for Raila's burial. May I put it clear that tulipofika hapo ndio tukagundua ya kwamba watu wengi kutoka counties tofauti tofauti walienda kivyao, lakini hapa Nakuru County tuko na bahati kwa sababu ya Susan Kihika na Mheshimiwa Samuel Arama, Nakuru Town West MP. Tulienda buses, four buses on Saturday asubuhi saa 1, na tulipewa kila mtu pesa ya chakula, na I must thank God for the life of Susan Kihika. I must say that Lord catapult her to the mountaintop where she sees only possibilities and recognizes no limitations. Lord, may you make the life of Susan Kihika saturated and with your presence so that people can experience the manifestations of your glory and power in Susan Kihika and Mheshimiwa Arama. I also pray fervently, passionately, intensely that, Lord, may you allow Susan Kihika and Mheshimiwa Arama to ride above the social, political, and economic system of this world. People may cry about the economy of the country being pure Alice in Wonderland. Pure Alice in Wonderland is to describe a situation that is very strange. Things happen do not make sense, and they're the opposite of what you'd expect. Tulitoka hapa tukafika Bondo bila wasiwasi wowote kwa sababu ya Susan Kihika na Mheshimiwa Samuel Arama. Mimi nilipata fursa nikazungumza na watu wengine ambao walitoka kwa jimbo tofauti tofauti kujua hali zao. Niligundua ya kwamba watu wengi walikuja na means zao, lakini hapa Nakuru County tulisaidiwa na gavana wetu na MP Mheshimiwa Samuel Arama. Hii kwa upande wangu, kumpinga Arama, kumpinga Susan Kihika, watu wataniona kama nyanya ambazo zimetumburujika, nyanya ambazo zimeoza na zinatoa maji. Nikisimama hapa nikianza kumpinga Susan Kihika na Mheshimiwa Samuel Arama, nitaonekana kama paka gwagu, paka duzi, paka nunda, paka shume, paka aliyeasi na kukimbilia porini. Nikisimama hapa kumpinga Susan Kihika na Mheshimiwa Samuel Arama, watu wataniona kama yule ambaye ajijui, ajitambui, hana mbele wala nyuma. Nitaonekana kama mwenye anajaribu kujikokota kwenye shina la mgomba. Kwa hivyo, I'm praying that our God may you lead us as we have another MP like Mheshimiwa Samuel Arama and another governor like Mheshimiwa Susan Kihika, a very intelligent, dynamic individual, also touching people's lives as a fearless and unapologetic defender, champion of her people, to fight for their rights and their personal way of life. Susan Kihika is sensible, realistic, venturesome, and venturesome. She's a profound thinker and a gifted craftsperson. Kind-hearted, tender-hearted, soft-hearted. Thank you very much.